Nafasi za kazi. Umri 18 toa 35. Hii inaonekana kabisa hii. Kiongozi. Samani. Bwana, nimeona hapa ili bango hili nafasi za kazi. Alafu naona umshale huu umekuja kwako hapa.
Basi njoo tuongee ndugu yangu.
Ni sahihi eh?
Njoo tuongee.
Kwa hiyo ndo kazi sasa.
Mimi sio kazi, ila kazi ipo.
Kazi ipo. Twende basi nene
Subiri kwanza, mbona haraka?
Eh.
Vipi kwanza?
Mimi fresh. Na shida na kazi unajua wewe. Unajua uwezi amini. Na siku ya saba leo sijala. Siku ya saba. Kwa ni ngeyo kazi bwana rafiki yangu bwana, nipate hata hela kula kwanza nikale.
Okay, hebu nisikilize kwanza.
Eh.
Wewe unatokea wapi?
Mie.
Eh.
Mie natokea Tanga huko ndani ndani huko.
Muda huu umetokea wapi?
Ah, muda huu. Muda huu nimetokea huku nyumbani.
Mbona unajifikiria majibu yako huna uhakika nayo?
Ah ah.
Unatokea wapi?
Nimetokea huku kwenye njia huku na kuja hapa.
Sasa nisikilize kwanza.
Eh.
Sababu mazungumzo tunataka tuyazungumze ni mazungumzo ambayo hayataki nini umbea.
Eh. Sawa.
Sawa.
Alafu mimi sio mbea. Mimi sio mbea, wananijua. Kijiweni kwetu pale wananijua mimi sina umbea kabisa yani.
Nisikilize sasa, tulia kwa makini, nisikilize kwa makini.
Eh.
Kazi ipo. Ila tulia, usinisikilize, mbona mapepe sana?
Ah, twende twende. Eh.
Nisikilize kwa makini.
Sawa.
Unanisikiliza?
Eh, nakusikiliza.
Acha mapepe.
Sawa.
Sawa, kazi ipo. Ila sasa kazi yenyewe inataka nini?
Mm. Kichwa.
Akili.
Ah, akili kafi kichwa.
Akili.
Ah.
Yaani kazi ya akili, alafu pia nataka uwe na ujasiri na moyo. Je, ujasiri wa kufanya kazi unao?
Ah, tuanze hapo kwenye kazi ya akili. Tunaenda kufanya kazi darasani au vipi unavyoniambia kazi ya akili?
Yaani inatakiwa utumie akili.
Ah, nitumie akili eh?
Tumia akili.
Eh, mimi afu ninazo nyingi tu akili, usiwaze.
Sawa. Kingine ujasiri unao kufanya kazi?
Eh. Ujasiri.
Eh.
Ah, sasa brother rafiki yangu mimi nahangaika kote natafuta kazi alafu niambie tena eti ujasiri. Ujasiri kitu gani bwana? Mimi nataka kazi, wewe nigee kazi bwana, nifanye kazi bwana, mimi mtu wa kazi.
Kwa hiyo unaweza.
Naweza kufanya kazi.
Kazi yote unafanya.
Mimi kazi yoyote nafanya, mimi yoyote tu. Twenzetu bwana unanichelewesha ujue. Ujue mimi nina njaa sijala bwana.
Roho mbaya unayo?
Roho mbaya.
Eh.
Ha, roho mbaya mimi unanijua vizuri. Tena sasa unitengee ubwabwa. Unitengee ubwabwa na maharage, alafu eti wewe uje ushoboke uone. We, sikupi. Na roho mbaya mimi.
Sio roho mbaya ya kula chakula, roho mbaya unayo. Ndio nimekwambia tumia akili, usijibu kama akili una.
Ah.
Roho mbaya unayo?
Ah, roho mbaya ninayo.
Unayo.
Eh, ukiachana na ya kwenye mamtu ubwabwa. Ah, eh, nayo.
Unayo yani.
Pige basi nani tano naye basi. Wewe naye.
Unaweza?
Eh, mimi na unyama.
Sasa na hizi rasa zako hizi inaonekana kama muuni muuni, sema tu punguza ujinga.
Eh, si umeniona? Eh.
Wewe unaonekana una kama muuni muuni una kitu, ila sasa punguza ujinga.
Eh. Mimi muuni, wananijua.
Sawa.
Mimi muuni afu mimi nina roho mbaya unajua.
Sawa sawa. Bangi si unavuta?
Mimi bangi sivuti ila kamba navuta.
Hebu tuondoke, hebu acha ujinga.
Twende.
Kazi si unaweza, lakini ndugu yangu
Haya. Tushafika?
tulia.
Haya.
Tulia. Ngoja stop kwanza.
Eh.
Subiri kwanza.
Kwa nini?
Hapa na nikaongee na mkuu.
Sasa jamani, si tunaenda wote.
Sikiliza basi, hapa nikaongee na mkuu, imadi kama atakuwa amekubali, mimi nakuja kukupa taarifa kwamba dili tayari na mwenyewe pia unaingia kazini. Sawa?
Sasa hata kama wewe unaenda kuongea na mkuu, ina maana sasa hiyo kazi sasa atafanya naye. Lazima atafanya na mimi. Ya.
Usijali, subiri nikaongee naye nikampe taarifa kwanza. Yeye ndo mkuu wangu mimi ananilipa.
Nyinyi mnaenda kuniteta bwana.
Na jamaa anapenda ujinga kweli.
Yaani poa basi mwanangu bwana.
Mkuu. Mkuu.
Oa, vipi mbona wenge nyingi?
Ah, hamna. Sasa mkuu, lile swala uliloniachia ile kutafuta mtu wa kazi limepatikana. Na anaonekana ni shupavu kweli kweli. Kwanza anaonekana ni muuni, yani yule ana virasta rasta hivi, anaonekana mjanja, yani yuko vizuri kwenye kazi. Kwa hiyo atatufaa vizuri kwenye kazi yetu.
Nahitaji unitafutie mtu wa kazi.
Mara kibao unaniletea watu afu hawawezi kazi. Wanaenda kutufelisha kipindi kazi ipo katikati. Kazi zetu unazijua za hatari. Zinataka umakini na ujasiri wa hali ya juu.
Mkuu, niamini mimi, raundi sikuangushi. Kijana anaweza kazi.
Una uhakika kijana anaweza kazi?
Niamini mimi mkuu, anaweza kazi.
Na vipi muonekano wake? Mtu anaweza akaruka fensi kwa upesi au ndo unaletea vitambi?
Anaonekana ni mjanja mjanja, ni mwembamba kama nilivyokuambia, ana rasta hivi. Alafu anaonekana ni muuni wa kitaani yani.
Ni mwepesi.
Mwepesi sana, mjanja. Alafu anaonekana ni muuni muuni yani mjanja mjanja sana.
Ulimfanyia jaribio lolote?
Ndio nilimfanyia mkuu. Naomba nikamwite.
Nakuamini sana. Najua huwezi kuniletea mtu wa ovyo. Mlete, tumwangalie na ikiwezekana tuanze mipango ya kazi mara moja.
Sawa mkuu. Bwana. Yes.
Uhakika eh?
Bwana mkuu amekubali.
Tuenzetu tukafanye kazi.
Hayupo huku kwanza. Nisikilize.
Sawa.
Acha mapepe, usije ukaniangusha.
Ndio.
Nimeongea na mkuu. Kanambia anataka mtu ambaye anatumia akili, alafu hataki mapepe mapepe. Alafu uwezo wa kuruka si unao?
Mie?
Kuruka yani kuruka ruka si unaweza?
Mimi mpaka kupita pita kuruka ruka kote mimi naweza.
Acha ujinga, afu acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga. Umeona? Utani wako uishie hapa hapa. Ujinga wako uishie hapa hapa. Ukienda kukutana na bosi mwenyewe, kwa sababu bosi mwenyewe pia ni kauzu.
Mkali eh?
Mkali, kwa hiyo usilete ujinga. Utani utani niletee mimi. Ndio usiende kwa ukaita utani ukaita ujinga.
Haya.
Sawa, mimi nakuelekeza.
Haya.
Umeona kile chumba kile? Usikishangae kile chumba. Mule ndo anapokaa bosi.
Ah, mule ndo nakaa mule.
Sawa? Anakaa mule. Nenda mule mule, weka gonge tu, weka ite mkuu. Sawa, wewe ite tu hivyo mkuu atakuitikia, utazungumza, anatoka sawa.
Anatoka. Sasa we sasa mkuu lakini mbona yeye mkuu lakini anakaa chumba kidogodogo.
Nenda.
Sasa chumba cha panya kile.
Acha maswali mengi, afu acha kuhoji unakuwa ni umbea.
Sawa, tatizo si mkuu lakini sasa ninachoshangaza yeye mkuu lakini anakaa kwenye kisehemu kidogodogo.
Umeona?
Sasa mkuu anakaja kwenye kisehemu kidogodogo.
Tushakuwa wote wanachama, acha umbea, punguza umbea, mtoto wa kiume wewe. Sawa?
Ah, sawa.
Acha umbea.
Kwa hiyo ikifika pale nita mkuu tu.
Wewe ita tu mkuu, mambo yote yatakaa sawa.
Haya.
Mimi nenda kule kule uliponikuta kule.
Unaenda kuchukua wengine yani.
Na kuchukua watu wengine.
Ah, jamaa.
Sawa, nenda nenda nenda.
Haya poa rafiki yangu, nitakushukuru sana.
Sawa, nenda. Sawa sawa, nenda wewe nenda.
Shukuru sana rafiki yangu.
Sawa sawa.
Poa basi nani?
Poa, apige kazi mwanangu, nakuaminia.
Poa tutamalizana.
Fresh.
Mkuu. Mkuu. Kijana wa kazi nimeingia hapa. Vipi rafiki yangu? Shikamoo.
Mbona onekana una wenge kali, unaweza kazi kweli wewe?
Mkuu, mimi naweza kazi. Mimi naweza. Wewe nigee kazi, mimi nitafanya kazi. Kwa sababu mimi ni mtu wa kazi. Kazi kazi mkuu.
Kazi zetu zinataka umakini, akili, ufasta na ujasiri wa hali ya juu.
Sawa mkuu. Hivyo vitu mimi vyote ninavyo. Na akili mimi mkuu, na akili vibaya mno. Yaani huwezi amini. Wakati nasoma shule nilikuwa natoka mtu wa kwanza tu. Kwanza darasa la kwanza hadi la saba. Mimi na akili. Wewe nigee kazi mkuu bwana.
Kazi zetu ni za hatari. Tunaenda kazini, roho ikiwa ya Mungu, mwili wa serikali. Yaani wewe hauna chochote ukiwa kwenye kazi zetu, hauna unachomiliki. Nadhani kila kitu ushapewa, maelekezo yote umepewa na kijana wangu. Kazi zetu zinataka mtu wa design gani?
Mkuu ondoa shaka. Sababu mimi mkuu nina njaa, huwezi amini, tangu na siku ya saba sijala, kwa hiyo nina njaa. Kwa hiyo nilikuwa natafuta kazi mkuu. Nikipata kazi nitafurahi sana. Naigonga rafiki yangu. Na njaa wewe mkuu. Fanya hivyo bwana nipate kazi bwana. Twenzetu basi kazini au?
Kazi zetu sisi, pesa nyingi, huwezi kuwa na njaa, lakini muda wote unaacha hasara kwenye familia yako.
Bwana Kwa sababu sisi tunahangaika kote tunatafuta hela. Kwa hiyo mimi sioni hasara.
Kijana, kazi umepata.
Najua tu.
Ah, rafiki yangu utakuwa umenisaidia sana bwana.
Lakini kwenye kazi zetu hakuna nafasi ya kuomba samahani.
Ah.
Kosa moja ni hasara ya uhai wako.
I see.
Kuwa makini. Leo tutaenda kufanya kazi ya majaribio. Hilo kwako litakuwa kama jaribio. Ni dili dogo litakalo kufanya upate madili makubwa ya pesa nyingi.
Ah. Asa mimi sina mkondo mambo nayataka hayo. Mimi nataka hela. Yaani mimi haijalishi nafanya kazi ya kuuza roho au ya kuuza kolomelo, kuuza shingo, kuuza, mimi nataka hela mkubwa na.
Ngoja nijiandae twende kazini.
Ah, nani wai basi faster. Au tuanze tukavipi hivyo hivyo bwana. Ah, mimi nataka mimi bwana nataka hela bwana mkuu.
Acha wenge mdogo wangu. Hizi kazi zinataka umakini, acha wenge. Kazi zetu ni za hatari. Ukileta wenge itakukosti. Usiendekeze njaa kwenye hizi kazi ngumu, sawa?
Ah, haya nani fanya faster basi mkuu na wewe bwana. Fanya faster basi mkuu tuondoke. Unaona? Mimi nina njaa mkuu, mimi nina njaa.
Umesikia sasa mdogo wangu?
Eh.
Kazi yenyewe tuja kufanya hapa.
Ah, umo eh.
Hapa sisi tupiga tukio hapa.
Wenyewe majambazi tumeingia.
Ah. Sasa mbona unapiga hodi wakati tunakwambia tumekuja kuvamia sasa?
Sasa wamefunga mlango, nataka niambiwe wafungue tuingie.
Kwa hiyo ndo unapiga hodi.
Eh.
Alafu unaambia majambazi tumeingia. Wewe una akili kweli wewe? Sisi nishakwambia kazi zetu sisi za hatari, sisi ni wezi.
Nani majambazi?
Hebu nishikie bunduki.
Eh.
Tulia hapo hapo, ngoja niangalie usalama kabla hatujavamia humo ndani.
Ah, poa.
Sawa?
Ah, yule mkuu naye yule. Kuwa ananongwa kama nini bwana? Eh, kinacho. Hiki nacho kina. Eh. Eh.